Hello guys, welcome back into Van TV Media and Led JTV. Nyuma ya kamera ni kama kawaida ya IANO Media manze, tumekuja hapa kwenye what Swahili International Film Festival Award na nimeweza kupatana na mchungaji mwenyewe, mtumishi anapiga ngoma ingine kali sana pale za gospel. Tumeweza kupatana hapa at least tupige story kiasi, atuelezee manze, how is life?
Life is good. Yeah, I appreciate.
Yes.
Yeah.
Naona ni muda sana tangu tupige nawe the last interview.
Hey, imepita miezi bro.
Yes.
Ni siku nyingi. Yeah.
Sasa una proceed vipi by the way?
Sasa niko poa, naendelea poa. Kuna ngoma nataka kuachilia soon. Inaitwa Nimeganda.
Nimeganda.
Nimeganda. Yeah.
Kwani umeganda vipi mpaka ukatoa ngoma?
Yaani nimekwamilia kwa Yesu yani.
Oh, umemganda Yesu.
Yeah. Yeah.
High Prince mwenyewe.
Yes.
How is it by the hiyo ndo ngoma umetengeza, umeshoot mpaka video?
Yeah, hiyo ngoma nimeshoot mpaka video. Yeah, nilikuwa nangoja imaliziwe editing ndo sasa niachilie. Yeah.
Guy, nimeganda pale. So tunaona tumepatana hapa Swahili Film, Swahili International Films. Je, unaweza kuwa umenominatiwa ama umekuja kutembea tu ziara ziara?
Huku nilikuwa nimekuja kucheki wasanii venye wana perform. Yeah, sijanominatiwa. Yeah.
Why, mbona ama kuwa na clue?
Sikuwa na clue, nimejua tu leo. Nikaamua acha nipitie. Yeah.
So sasa tuko lazima mpaka niulize wasanii wa gospel mnatupunga, lakini bro mnatupunga sana mpaka imefika nini ingine nikasema kama ingekuwa msanii wa gospel ingebidi tu niimbe mambo na secular songs.
Hivi hivi.
Naona gospel manze mmetupunga sana. Huyu ndugu yetu Embarambamba. Sijui kama umemsikia.
Yeah, nimemsikia namwatch sana.
Anatufanyia nini Embarambamba mwanangu?
Bro, Embarambamba. Haja ukimuuliza atasema yatafuta content. So siwezi muingilia sana juu sijui maisha yake. Yeah.
Ah, tuelezee, najua ni gospel singer like you.
Yeah, ni gospel singer.
Can do by the way, kama wewe unaweza fanya, labda unaweza kuwa unatafuta content, can you do the way Embarambamba anafanya ndo nini uchukue attention ya watu?
No, kuna vitu siwezi fanya kama mi ni gospel musician kamili. Siwezi fanya vitu kama hizo. Yeah, siwezi.
Uweze jivalisha nguo za kike pale kutafuta kiki.
Yeah. Ah, hiyo siwezi bro, siwezi hiyo. Hiyo siwezi. Yeah.
'Cause the guy is the musician, tuseme gospel singer like you. Any advice ama unaweza muelezea nini pale?
Mazee hiyo si kitu poa. Kulingana na mimi yani. Lakini kama yeye yuona ni vizuri, ni sawa tu. Ajua siwezi mjudge. Mi ni binadamu pia nafanya mistakes. Yeah.
Sasa tukitoka hapo umetuelezea pale kuna ngoma umetengeza, umeshoot hadi video. Kijana, hana sasa unatesa mwanangu. Umeshoot hadi video. Hiyo video audio yenyewe unaweza kuwa labda ulitengeza na how much?
Audio ni about 3K.
3K.
Yeah.
Na video?
Video ni nimefanyiwa na mshikaji. Yeah, nimefanyiwa na mshikaji. Yeah.
Oh, video ilipata msamaria mwema pale.
Yeah.
Yes. So after that ene labda ene nini zingine projects zingine baada ya hiyo?
Yeah, kwa saa hii natafuta mambo na mashow sana. Na nadhani umeniona kwa mtandao, umenifuatilia sana siku hizi. Nafanya show sana, natembea sana.
Umeona?
Yeah.
Hey, unafanya show kabisa kabisa kabisa. So guys, this is the High Prince mwenyewe, kijana mtanashati pale. Kijana tukiona mpaka hiyo label yake High Prince Official pale. Ametuelezea pale there's a song, kuna ngoma ametutolea pale, kuna ngoma amezindua pale. So hiyo ngoma, in case you are new here and you are not following this guy High Prince Official, nenda kwenye YouTube channel yake hapo, nimeweka pin yake hapo kwenye description. Nimeweka hiyo nini link hapo kwenye description na uweze kumfollow manze, na uweze kumsupport. Anafanya mambo na gospel pale, anafanya mambo na gospel pale. So High Prince, hebu tuelezee labda kitu cha mwisho tukimalizia malizia.
Yeah, mi napenda mnisupport pia, mi ni mwigizaji. Nafanya content za kuigiza. Yeah, pale TikTok. Unaweza nifollow kama High Prince KE.
Ya, kwa Facebook unaweza nifollow kama High Prince K, kila pahali High Prince K official. Yeah.
So guys, let us meet in the next episode.